Niwaambie jambo moja, katika hali ya kawaida unadhani Tundu Lissu anapambana na nini? Na hatima. So hatima yake sasa anataka awe nani? Awe rais ili nini? Atimize Mungu alichompa afanye kwenye dunia, si ndio? So Tundu Lissu namuona anapambana, anahangaika. Tundu Lissu kama Tundu Lissu hana kosa lolote peke yake, kama yeye hana makosa yote alionayo ni kwa sababu anapambania hatima fulani. So wewe unaweza kama Tundu Lissu kusema ni mtu mbaya, hafai. Wewe ndio unafanya hatima yake ya maana. Yaani uadui wako kwake ndio unafanya hatima yake ya maana. Kwa sababu ukimpenda kwenye hiyo hatima ni ngumu kuifikia. Hatima lazima ije na misukosuko ili upambane. Biblia inasema usipokuwa mwaminifu kwenye mambo madogo hautaaminiwa kwenye mambo makubwa. So kama huwezi kupambana vita, tutakupaje majukumu makubwa? Ukubwa wa vita ya mtu unaonyesha ukubwa wa hatima yake. Udogo wa vita ya mtu unaonyesha udogo wa hatima yake. So mwanadamu yoyote asiye na vita, tafsiri yake ni kwamba hana popote anapoenda. Jiulize swali hili, kwa nini mara nyingi wenye akili sana wanaonekanaga hawana maana, alafu wajinga ndio wanapendwa? Angalia watu wenye mawazo mazuri, watu wenye akili nyingi, wanaoshauri mazuri, wanapigwa vita na wajinga. Alafu kwa sababu wajinga ni wengi, wajinga ni wengi, wanaonekana kama wako sahihi, alafu wenye akili wanazimwa na wajinga. Nenda maofisini, watu wanaofanya kazi bora ndio wanaopigwa vita. Wale ambao ni machawa, kazi yao ni maneno tu, bosi una baya, bosi kwa sababu yako tunakula. Alafu kuna mtu ana akili timamu anasema siko hapa kwa sababu bosi ana baya, niko hapa kwa sababu ya uwezo wa akili yangu. So anapambana ku deliver the best kwenye jukumu lake. Kuna mwana ambapo ni mvivu mvivu, anataka kufanya kazi, na muona kama jamaa anajipendekeza. Jamaa anafanya kazi kwa wakati wake, yani uko sawa. Lakini mjinga mjinga anaona jamaa anakosea kwa sababu ya ukubwa wa nini? Hatima. Njoo kwenye nchi, katika level ya nchi. Kwenye nchi hapo kusema jamani, mimi natamani iwe hivi siwe hivi. Mawazo yako ni mazuri, lakini kwa sababu kuna wajinga ni wengi kuliko wenye akili. Wajinga wanaanza kupiga vita. Hamna, unataka unasababisha vita za nchi, unasababisha nchi kose amani. Wakati nia yako ni kuleta ustawi wa mzuri katika taifa. Unapigania tu amani. Kwani Gwajima amefanya kosa gani? Kahoji. Mbona watu wanatekwa jamani? Hivi mnaona kuzima kweli ya mambo. Baada ya hapo ni kimetokea vita vita mpaka kanisa. Sasa hivi unadhani kinachosababisha hapo ni nini? Kuna hatima, kuna kusudi ametangaza, ni kuna hatima ametangaza. So mimi nataka tukomeshe mambo. Wajinga wengi wakasema haiwezekani bwana, kwa sababu hatima na vita tunakuzuia. So mtu mwenye uwezo wa kufikia hatima ni yule ambaye ana uwezo wa kupambana kila vita inayokuja mbele yake, akafanyaje? Akaishinda. Yusufu huyo hapa, hatima yake anayo. Aliota ndoto akiwa mtu mkuu, baadaye watu wakifanyaje? Wakimuinamia. Yusufu huyo hapa ghafla tap, ndugu zake anamchukia, hajakaa sawa, kauzwa, kaenda zake utumwani.